فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. Isipokuwa njia ya Jahannam, humo watakaa daima milele, na hayo ni rahisi kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nnasu qad jaakumur rasulu bilhaqqi min rabbikum faaminu khayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Enyi watu, mtume amewafikia kwa haki kutoka kwa Mola wenu, basi aminini, itakuwa bora kwenu, na kama mtakataa, basi ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumba kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. Masihi Nabii Isa hataona unyonge kuwa mja wa Mwenyezi Mungu, wala malaika waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu hawataona unyonge kuwa waja wa Mwenyezi Mungu. Na watakaouona unyonge uja wa Mwenyezi Mungu na kutakabari, basi atawakusanya wote kwake awatie motoni. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Na ama wale walioamini na kufanya vitendo vizuri, basi atawapa ujira wao sawa sawa na kuwazidishia kwa fadhila zake. Lakini wale walioona unyonge na kufanya kiburi, basi atawaadhibu kwa adhabu iumizayo, wala hawatapata rafiki wala msaidizi yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nnasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Enyi watu, imekufikieni dalili kutoka kwa Mola wenu na tumekuteremshieni nuru iliyo dhahiri.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. Ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na kumshika sawa sawa, basi hao atawaingiza katika rehema zake na fadhila zake na kuwaongoza kwake kwa njia iliyonyoka. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Wanakuuliza, sema Mwenyezi Mungu anawapa hukumu juu ya mkiwa, yani maiti asiyeacha mzee wala mtoto wala mjukuu, ila ameacha ndugu tu. Kama mtu amekufa hali hana mtoto lakini anaye dada, basi atapata huyo dada nusu ya yale aliyoyaacha maiti, na yeye mtu huyu atamrithi dada yake ikiwa hana mwana. Na kama wao ni madada wawili, basi watapata thuluthi mbili za yale aliyoyaacha, na mwanamume mmoja atapata sehemu iliyo sawa na ya wanawake wawili. Mwenyezi Mungu anawabainishia ili msipotee, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Suratul Maida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Enyi mlioamini, tekelezeni wajibu wenu. Mmehalalishiwa wale wanyama wenye miguu minne, ila wale mnaosomewa kuwa ni haramu, lakini msihalalishe kuinda mkiwa katika hija. Hakika Mwenyezi Mungu anahukumu apendavyo. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'aira Allahi wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.